Fanya warsha hapa katika hoteli ya Serena kwa ajili ya uandishi katika mashindano yajayo ya Sport Pesa Super Cup. Na leo tumeongea na waandishi wa habari, tunawashukuru sana waandishi wa habari ya michezo kwa kuhudhuria, kwa vile mashindano yetu yanaanza tarehe 5 ambayo ni Jumatatu, kuanzia ufunguzi utakuwa saa 7 mchana na mechi ya kwanza itaanza mnamo hapo saa 8 kamili na mechi ya pili itaanza mnamo saa 10:15, na mechi hizi ni za mtoano. Kwa hiyo wakitoka draw kutakuwa kuna penalty ili kuweza kupata mshindi. Na pia leo tumezungumza na waandishi wa habari na tumesisitiza zile habari messages ambazo zinatakiwa ziandikwe, na tumewafundisha jinsi ya kushirikiana na kuandika yale ambayo yanatakiwa kuandikwa katika kipindi hiki cha ligi hii ya Sport Pesa Super Cup. Na mashindano haya tunatarajia yatafunguliwa na Mheshimiwa Waziri wa Habari na Michezo Dr. Mwakyembe, na Mheshimiwa Dr. Mwakyembe, na pia tutawatangazia nani atayafunga mashindano. Tunaomba Watanzania wote wajitokeze kwa sababu pesa zitakazokusanywa zote zitaenda kwenye mfuko wa maendeleo ya michezo wa TFF. Kwa hiyo Watanzania watachangia katika kuendeleza michezo hapa Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni kifupi tu, na timu ambazo zimetoka Kenya ni Nakuru All Stars, zote zilifika jana, Tusker FC mabingwa huko Kenya, na tuna Gormahia na FC Leopards. Na kwa Tanzania tumewapata Jang'ombe FC toka Zanzibar na Yanga African, Simba Sports Club na Singida United, ambayo ni wote hao watatu wamedhaminiwa na kampuni ya Sport Pesa. Kwa hiyo tunaomba Watanzania tujitokeze, tuje tuangalie mtanange huu, na mwaka ujao haya mashindano yatahamia Kenya. Kwa hiyo hata wale ambao watashindwa mwaka huu wasikate tamaa, mashindano kama haya yatahamia toka Kenya, lakini mshindi wa mashindano ya mwaka huu atakayechukua kombe ataondoka na kitita cha dola 30,000 na mshindi wa pili ataondoka na dola 10,000. Lakini wale washiriki wote ambao watashiriki kwenye hatua ya kwanza ya mtoano, kila mmoja atapata dola 2,500. Kwa hiyo tunafurahi kwamba Sport Pesa wametuletea hichi kitu hapa Tanzania, na waandishi wa habari tunawashukuru sana. Tunaomba tuendelee na kusapoti maendeleo ya michezo nchini. Asanteni. Kwenye uzinduzi huu amealikwa mwanamuziki mahiri ambaye ni Vanessa Mdee, na pia kuna mwanamuziki atatoka Kenya anaitwa Wyre. Kwa hiyo wataweza kupamba ufunguzi huu ambao ufunguzi utakuwa ni mzuri sana na utarushwa moja kwa moja na kituo cha ITV. Kwa hiyo na Watanzania pia wanaweza wakaangalia, na vituo vyenu vingine vya online TV nafikiri vitakuwepo. Kwa hiyo tunaomba Watanzania pia waangalie.